Hapa. Haleluya! Hebu piga vigelegele kwa Yesu. Likaparaba shamba la masekete. Nikashangaa, sema nikashangaa. Nina nyundo moja kubwa sana. Nina nyundo moja kubwa sana. Imeandikwa, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Nikaona rohoni, kwanza mimi ni mnene sana. Nikajiona rohoni, kumbe mimi ni mpana sana. Nikaona rohoni, kumbe nina mabavu sana. Nikaona rohoni, kumbe nina misuli ya kiroho. Tamu zaidi nimeshika nyundo kubwa. Napambana na chatu mamba, mama zako chatu mamba. Nikashangaa nimekuwa jasiri. Baada ya kukimbia chatu nikamfuata chatu. Tukapambana uso kwa uso. Sijachelewa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mara tatu. Mambo zako tatu ni ukamilifu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ikatimia. Hivi toa tatu ni chini. Nikalegea, nikakata roho. Nikaamka. Nikasema asante Yesu. Tumeshinda. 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 Ndipo ukaja ujumbe huu. Ponda uzao wa nyoka. Mwambie wenzako piga uzao wa nyoka. Mwambie wenzako ponda uzao wa nyoka. Kwa hiyo leo kutokana na mwongozo wa Mungu wetu, leo tunaponda uzao wa nyoka. Amina. Litimie tuliona rohoni, sasa litimie kwenye vitendo. Amina, amina. Uliye karibu mwambie leo tunaponda uzao wa nyoka. Mtikitikise mwambie leo tunaponda uzao wa nyoka. Mwambie tena leo tunaponda uzao wa nyoka. Naomba nisikize vizuri sana. Naomba nisikize vizuri sana. Nisikize vizuri sana. Ndugu zangu, hapa duniani kuna uzao wa nyoka kabisa. Dunia hii upo uzao wa nyoka, upo uzao wa nyoka. Na watu wengi sana wameangamia kwa sababu ya uzao wa nyoka. Watu wengi wana mateso kwa sababu ya uzao wa nyoka. Watu wengi hawana raha kwa sababu ya uzao wa nyoka. Hata wewe shida ulio nayo ni kwa sababu ya uzao wa nyoka. Hata wewe magonjwa ulionayo ni kwa sababu ya uzao wa nyoka. Mateso ulionayo, taabu ulizo nazo, huzuni ulionayo kwa sababu ya uzao wa nyoka. Umaskini ulionao, maumivu yanayokusumbua kwenye mwili wako, kukataliwa, kuachika, kuchukiwa, utasa, kutokuolewa na mengine mengi ulionayo ni kwa sababu ya uzao wa nyoka. Kuishi maisha magumu, kuishi maisha kubahatisha ni kwa sababu ya uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka ndio unaoharibu dunia. Uzao wa nyoka ndio unaokutesa. Uzao wa nyoka ndio unaokusumbua. Uzao wa nyoka unakuta dunia yote imeharibika ni kwa sababu ya uzao wa nyoka. Ndio maana Bwana wakati anamuomba kwamba tujifunze nini, nikaona pambana na nyoka. Sasa yule kimsingi ni shetani. Kimsingi ni shetani kwa sababu umbo halisi ya shetani ni nyoka. Amen. Amen. Kulikuwa na vita mbinguni. Malaika Mikaeli akapigana na yule joka. Yule joka akapigwa na hata mahali pake hapakuonekana tena mbinguni.
Akatupwa. Ole wa nchi na bahari, kwa maana ametupwa kwenu Ibilisi, naye ana ghadhabu nyingi, ana ghadhabu nyingi. Kwa hiyo Ibilisi ambaye ni shetani ametupwa hapa duniani. Sasa huyo shetani yeye ana watoto wake duniani. Shetani kama shetani hawezi kufanya kazi peke yake. Shetani ana watoto wake. Watoto wake hao wanashirikiana kwa ajili ya kuharibu watu wa Mungu, kutesa watu wa Mungu, kuua watu wa Mungu. Kwa hiyo leo ni kuponda uzao wa nyoka. Ninaagiza kwa jina la Yesu Kristo, kila uzao wa nyoka unaotesa maisha yako, unaotesa afya, unaotesa biashara, unayetesa ndoa, ninaagiza kwa jina la Yesu, ewe uzao wa nyoka, leo upigwe, leo upondwe, leo usambaratike kwa jina la Yesu. Hebu sema pigwa, ewe uzao wa nyoka. Sema ponda, ewe uzao wa nyoka. Sema fyeka, ewe uzao wa nyoka, kwa jina la Yesu. Amen. Leo ulio mgonjwa, baada ya maombi amekuwa mzima. Leo baada ya maombi utashangaa mambo yanakaa sawa. Kama kila uchumi unavunjika, baada ya maombi ya uchumi ukianza mpaka ndoa kwa jina la Yesu. Kama umekuta uzai, baada ya maombi ya leo ukitoka hapo unatunga mimba na watoto wazao. Amen. Kama naamini sema amen. Kama naamini sema amen. Sema leo napokea muujiza wangu. Sema leo napokea muujiza wangu. Mwambie leo napokea muujiza wangu kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa, nini maana ya uzao wa nyoka? Nini maana ya uzao wa nyoka? Maana kuponda uzao wa nyoka. Nini maana ya uzao wa nyoka? Kimsingi uzao wa nyoka maana yake ni uzao wa shetani. Kimsingi uzao wa nyoka maana yake ni uzao wa shetani. Kile mwenye mdomo sema uzao wa nyoka maana yake ni uzao wa shetani. Au unaweza kusema uzao wa nyoka maana yake ni uzao wa shetani, au unasema uzao wa kuzimu, au unasema uzao wa kijini, au unasema uzao wa uovu, au unasema uzao wa mnyama, au unasema uzao wa kichawi, au unasema uzao wa uharibifu. Uzao wa uharibifu. Nini maana ya uzao wa nyoka? Ni jibu 1 2 3. Nakuza swali, nini maana uzao wa nyoka? 1 2 3. Kwa sauti kubwa kabisa, kwa nguvu sana. Mwambie mwenzako kama unaye vile, msisitize, mwambie mwenzako nikaa naye. 1 2 3. Uzao wa nyoka maana yake ni uzao wa shetani. Mwambie tena, uzao wa nyoka maana yake ni uzao wa shetani. Kwa nguvu tena, uzao wa nyoka maana yake ni uzao wa shetani. Mwambie mwenzako, wewe ni uzao wa Mungu au uzao wa shetani? Kama unalala sana kanisani, tuna mashaka na wewe. Kwa nini usilale nyumbani kwako, ulale kanisani? Ukiona kanisani usingizi mzito sana, kile ukijitahidi usingizi mzito sana, inawezekana una chembe chembe za uzao nyoka. Hey! Mnasikia watoto wa Mungu? Hey! Hebu mkolee mwenzako macho makali. Mambo umeelewa? Ukiona sinzia sinzia sana, tutakuwa na wasiwasi na wewe. Wewe una chembe chembe au na DNA za uzao wa nani? Hebu changamka. Wana wa Mungu changamka. Watoto wa Mungu changamka. Watoto wa Yesu changamka. Wana wa ufalme changamka. Haleluya! Ni jambo la ajabu. Unakwenda kwa mfalme kwenda kupokea mahitaji yako, unafika pale unasinzia. Mfalme atasema huyu kashiba huyu, msimwamshe mwacheni. Muda ukiisha, ukifika pale kila mmoja akachukua pakaji yake anaondoka zake. Mbona mnaondoka?
Unakuta unashangaa macho, kumbe nini ulilala? Usimamshe leo lala, utalala wewe. Mambo zako leo, piga uzao wa nyoka, ponda uzao wa nyoka, fyeka uzao wa nyoka, kanyaga uzao wa nyoka. Ndio maana kuna watu hapa mnaota ndoto, mnafukuzwa na manyoka, mnafukuzwa na machatu, mnafukuzwa na wadudu. Maana yake nini? Huo ni uzao wa nyoka unakufukuza. Leo tukiutandika vizuri leo utashangaa maisha yako yanabadilika. Kama mgonjwa unakuwa salama. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, leo naomba uzao wa nyoka unaonitaabisha leo naukomesha, leo naukomesha kwa jina la Yesu. Amen. Sasa tutembee kwenye maandiko. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, tuanze na Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 13 hadi ule mstari wa 10 na Mwanzo sura ya 13 kuanzia mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Imeandikwa pale. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 15 imeandikwa. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alidanganya nikala. Nyoka alidanganya nikala. Mstari wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mstari wa 15 ndio kwenye pointi yangu. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kila mwenye mdomo sema, nami nitaweka uadui. Toa sauti, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Maneno haya anaongea Mungu wa mbinguni. Baada ya Adamu na Eva kufanya dhambi, Mungu akashuka. Mungu aliposhuka akamwambia Eva, umefanya nini wewe mwanamke? Wewe msichana umefanya nini? Wewe binti umefanya nini? Mbona chukua ume wa watu wewe binti? Umefanya nini wewe? Yule binti akasema, sio mimi. Ni nani sasa? Ni nyoka. Nyoka alinidanganya. Unaona eh? Nyoka alinidanganya. Wakati anakudanganya ulikuwa wapi? Ulikuwa upo kanisani au kwenye maombi? Unapokuwa mbali na kanisani, tegemea kudanganyika. Unapokuwa mtu huna, yani sio mtu wa ibada, sio mtu wa kusanyiko, tegemea kudanganyika. Tegemea kudanganyika. Shetani akitaka kummeza mtu, kwanza anamtenga na watu wa Mungu. Shetani akitaka kummeza mtu, kwanza anamtenga na watu wa Mungu. Utajisikia tu hamu ya kanisani haipo, hamu ya maombi haipo, hamu ya kukesha haipo, hamu ya kutafuta Mungu haipo, hamu ya kufanya mambo mema haipo. Utashangaa tu inaingia kiu ya kupenda mambo ya duniani, inaingia kiu ya kupenda kujirusha, inaingia kiu kupenda kustarehe, inaingia kiu ya kufanya mambo ya ovyo ovyo. Ukiona hali hiyo, jua Ibilisi anakudanganya. Ibilisi anakudanganya. Eva hapa anasema nyoka amedanganya, nikachukua ile tunda nikala ule nikataza. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo akamfuata nyoka akamwambia, wewe kwa kuwa umetenda hayo, kwa kuwa umetenda, kwa tumbo utatembea. Kumbe inawezekana zamani nyoka alikuwa na miguu, alikuwa anatembea kama jongoo vile, maana alikuwa na miguu inaonekana. Kwa kosa hilo Bwana akampruni miguu yote fyu.
Miguu ikakatika, tumbo pacha chini, anatembea kwa tumbo. Akasema haitoshi kwa kumdanganya mwanangu Eva. Adhabu ya pili, chakula chako itakuwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo nyoka anakula nini? Mavumbi. Anatembea kwa tumbo, anakula mavumbi ya ardhi. Amen. Ndio maana ndio maana ndio maana wamama wengi wakiwa wajawazito wanapenda kula udongo. Unajiuliza kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Nyoka. Udongo ni chakula cha nyoka. Unaona mama anakula kula udongo, ndani kuna chembe chembe za nyoka. Hey, uko pamoja? Hebu wewe zako usome. Mwambie umesikia? Ukijisikia una kiu ya udongo, ndani una chembe chembe ya nyoka. Najisikia udongo. Mwingine anajisikia mkaa, anatafuna mkaa. Mwingine barafu, anatafuna barafu. Mwingine magome ya miti anatafuna. Mwingine manyasi anatafuna. Hey, una chembe chembe ya nyoka. Leo naagiza kwa jina la Yesu, nyoka kwa jina la Yesu. Nyoka kwa jina la Yesu. Hebu sema niachie. Hebu sema niachie. Unaona? Kwa hiyo Mungu anamwambia nyoka, kwa kuwa umemdanganya Eva mwanangu, adhabu yako kwa tumbo utatembea. Akamwambia haitoshi. Chakula chako kutoka nini? Udongo. Amina. Akasema Bwana, haitoshi. Kuanzia leo naweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Unaona hiyo? Kumbe nyoka anazaa watoto ili kumgonga kisigino cha mwanadamu, na mwanadamu anazaa watu ili kumponda kichwa nyoka. Kwa hiyo duniani kuna uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Sasa wewe unasikiliza, wewe ni uzao wa mwanamke, wewe ni uzao wa mwanamke. Leo ponda kichwa cha nyoka anayetesa afya, anayetesa biashara, anayetesa ndoa, anayetesa uzao, anayetesa maisha yako. Leo ponda kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako ponda. Usilale kanisani. Mwambie ponda. Amen. Na ukipiga vizuri kabisa utashangaa milango inafunguka. Milango ya biashara, kuchumbiwa, kuolewa, nini inafunguka. Sikiliza, duniani kimsingi kila mtu hapa ni tajiri. Duniani kimsingi kila mtu ni tajiri. Mungu aliporuhusu uzaliwe duniani hajakuacha uzaliwe kiumaskini maskini. Hapana. Wewe ni pakeji kamili. Wakati unashuka duniani kutoka mbinguni, Mungu alishakupa kila kitu. Ndani yako una utele. Ndani yako una fedha. Ndani yako una magari. Ndani yako una biashara. Ndani yako una kila kitu. Mume yuko ndani yako, watoto wako ndani yako, nyumba, gari, kila kitu, viwanja, mashamba. Haya yote Mungu alikubariki, kaweka ndani yako. Kaweka ndani yako. Hebu nipige mfano, sema mimi ni tajiri. Sema mimi ni tajiri. Ila tu, sema ila tu uzao wa nyoka ukanichezea. Kabisa, uzao wa nyoka tu basi. Ndio maana ukishinda uzao wa nyoka utashangaa maisha yako yanachomoza. Utashangaa milango inafunguka, utashangaa unakaa sawa. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninajiconnect na ufalme wa mbinguni kwa damu ya Yesu. Ninaomba kuanzia leo uzao wa nyoka ulioshikilia maisha yangu, afya yangu, watoto wangu, pesa zangu, mali zangu, kuanzia leo ninawapisha kwa damu ya Yesu. Ewe uzao wa nyoka, ewe uzao wa nyoka, na kuapisha kwa jina la Yesu, achia fedha, achia afya, achia maisha, achia ndoa, achia biashara, achia kazi, achia uchumba, achia mafanikio, achia kwa jina la Yesu. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Ninaagiza uzao wa nyoka ukuachie kwa jina la Yesu. Uzao wa nyoka ukuachie kwa jina la Yesu. Uzao wa nyoka ukuachie kwa jina la Yesu. Hebu sema achia. Ewe uzao wa nyoka, achia maisha yangu, achia akili zangu, achia kila eneo kwa jina la Ninaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, na wewe nyoka utamgonga nini? Kisigino. Ndio maana wewe ukiwa unatembea njiani, ili nyoka kugonge, huwa pandi kichwani, huwa pandi, huwa ananyemelea kisigino. Ushajiuliza? Kwa unashangaa tu unatembea kwenye barabara hivi, unashangaa tu kama kitu afu kuna manyasi, kimbia. Kitu kimenigonga, kimenigonga, kimenigonga. Kwa maki unashangaa damu inatoka na kajino amekuachia pale. Nini? Uzao wa nyoka ule. Baba yao ni shetani. Kwa hiyo akazaa vinyoka nyoka vingi. Sema leo kila uzao wa nyoka na ubisi wilaya kwa jina la Yesu. Ndio maana katika aina ya viumbe, katika aina ya viumbe kuna aina mbili ya viumbe. Kuna viumbe vya kawaida, kuna viumbe vya kawaida ambavyo Mungu ameviumba viumbe mbalimbali kama ndege, wanyama, samaki, mimea, vitu mbalimbali. Lakini kuna viumbe vingine vinaitwa viumbe vya kichawi au viumbe vya kishetani au viumbe vya kishetani. Viumbe hivi kimsingi ni maroho. Viumbe vile vina uwezo vikavaa maumbo. Ukaona nyoka, kumbe sio nyoka kawaida, kumbe ni nyoka wa kichawi, kumbe ni nyoka kutengenezwa. Ndio maana kuna mama moja siku moja aliniambia kwamba baba mchungaji, mimi na matatizo. Matatizo gani? Nilikuwa nimelala nyuma ya nyumba yangu hivi napumzika, nikashangaa kitu kinalamba kwenye unyayo, kinalamba, kinalamba, kinalamba. Sasa nilistuka hivi, nikasikilizia, naona kitu kinalamba kwenye unyayo. Nikainua kichwa taratibu nachungulia kitu kinachonilamba kitu gani? Nikachungulia, nikaona likenge likubwa kweli kweli, likenge. Likenge likubwa. Nikapiga makelele. Yule kenge akapotea. Yule kenge akapotea, yule kenge. Alipopotea yule kenge, nikashangaa baada ya masaa matatu, nikashangaa kuna kitu kimekaa kwenye mapaja yangu. Katikati ya paja na paja, yani kama mtu kabandika mkono wake hivi. Sasa kitu kwenye mapaja yangu kitu gani? Nikaingia ndani, nikajiangalia, hamna kitu. Lakini nikivaa nguo nikitoka, kuna kitu kimekaa kwenye mapaja. Nini? Kwa hiyo baba, nimekuja nisaidie. Amen. Nikamwambia okay, karibu hapa. Mama mwenyewe yule alikuwa mama bonge kweli kweli. Huyu mzee amekufanyisha pamoja. Yule mama, hivi viti hivi havimtoshi. Alikuwa anaitwa Mama Give. Alikuwa peace na mtu kubwa. Tunafahamu mama, unajua, fahamu. Kubwa. Peace, hamna fahamu ndani, hamna. Hamna. Amen. Amen. Nikamwambia njoo kaa kwenye sofa yangu. Na sofa moja ilikuwa kubwa kubwa hivi. Mnakaa tu watu wawili. Yeye kakaa peke yake, yote kaingia peke yake. Amen, amen. Amekaa pale. Kumbuka alimuona kenge. Alimuona kenge. Mwambie mwenzako kenge. Mwambie tena kenge. Usipopenda maombi kenge wanakuinda. Usipenda maombi nyoka anakuinda. Usipenda maombi wachawi wanakuinda. Usipenda ibada Lucifer shetani au joka anakuinda. Kwa hiyo kuwa mtu wa ibada, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa majeshi, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Amen. Akakaa pale nikasema tu Baba, katika jina la Yesu. Hey! Acha masiara. Nikasema hii hatari. Yule mama kwa kuwa ni mbonge na mwili mkubwa alitutumuka. Alitutumuka. Kumbuka kono lake moja hii kama kichwa changu hiki. Kwa hiyo nikamsukuma akae kwenye kochi. Asukumiki. Amen. Akanikuda, akanishika hapa. Sasa kwa bahati mbaya nilikuwa nimejisahau kidogo. Nikataka kushindana naye kimwili. Roho Mtakatifu akaanza kuniambia, atakuangusha, tumia mamlaka ulio nayo. Amen, amen. Nilikumbuka kwa jina la Yesu, kazi. Nikaanguka chini pwaka kwenye kochi pale. Sasa je, mambo shida ya Bwana.
Mwenzako usishindane kimwili, shindana kiroho. Kwa sababu yule alikuja kwa upole, alikuwa ni binadamu. Aliyotumbuka pale yule sio mtu, ni yule kenge aliyomuona. Umeelewa? Sasa kwa kuwa ni kenge, ni mauza mkubwa, ni roho ya kimsingi, ni mapepo yake. Sasa na mimi rohoni ni mbonge vile vile. Maana Yesu yuko ndani yangu, ni mbonge. Kwa hiyo ni vitendo mamlaka kwa jina la Yesu. Nikatii kwa chini. Sema hapo sawa, hapo vipi? Hapo poa. Amen. Nikaanza kupiga makelele pale. Ni mimi hapa. Mimi aliona kenge, sio kenge. Ni mimi hapa nimetumwa. Yule kenge aliyomwona bahati mbaya kilichomtisha yule mama, maana asingekuja. Kuna watu wengine roho ngumu sana. Baada ya kuona yule kenge anatembea anazidi kuingia ndani. Sio kwa pale, akaona anazidi kuingia. Ni kichwa mchanganya. Wacha niwahi kwenye majeshi. Bila hivyo asingekuja. Kuna watu wengine kanisani hapa mpaka mkabo na wachawi. Ukikama na wachawi, ukiamka tu leo ni mangapi? Leo siku wacha ni kanisani. Nikaombewa. Usio mtu wa kuombewa. Uwe mtu wa majeshi. Imeandikwa ama uwe moto awe baridi, ukawa vuguvugu nitakutapika. Na kuagiza leo uwe moto kwa jina la Yesu. Naagiza leo uwe moto kwa jina la Yesu. Kanisani uwe moto, kwenye maombi uwe moto, kwenye kukesha uwe moto, kumtumikia Bwana uwe moto, kwenye kuimba uwe moto, uwe moto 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 moto, unakuwa salama kwa jina la Yesu. Amen. Mtikise mwenzako mwambie uwe moto wewe. Usiwe legelege. Usipoe. Ukipoa wako kenge na kuita, wako nyoka, wako wachawi, wako kalamanzila, wakina manyaunyau, wote wanakuita wewe. Amen, amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ukisoma tena kile kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 3 na ule mstari wa 7 imeandikwa, hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja? Enyi uzao wa nyoka. Hebu sema tena, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja? Sema tena kwa nguvu, sema 1 2 3. Ehe. Rudia tena. Ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia hasira itakayokuja? Unajiuliza wewe Yohana Mbatizaji, unaambia binadamu kwamba uzao wa nyoka. Ndio. Yohana wakati anaangalia wale watu kimwili watu, lakini kiroho anaona manyoka.
Kabisa.
Kimwili anaona binadamu, lakini kiroho ni manyoka. Kiroho ni mashetani. Ndio maana wewe kosa lako kule mtaani unagombana na watu. Unakuta mtu ni mtata hatari, unakuta mtu ni mkorofi hatari, unakuta mtu ana matusi si ya kawaida, anakela, yani anakela anakela si kawaida. Unajiuliza huyu ni binadamu aina gani? Hata suluhu ana, hata huruma ana. Unafikiri binadamu kumbe ni nyoka. Unafikiri mtu kumbe ni uzao wa nyoka. Unashindana, unashindana, unawaza nashindana mama mdogo, nashindana baba mkubwa, nashindana na kaka na dada, nashindana mtu fulani,